Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema anawaombea mabaya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ili ipoteze michezo inayowakabili kabla ya msimu huu kufika ukingoni. Ahmed Ally ametoa kauli hiyo mara baada ya klabu ya Simba kuibuka washindi wa goli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na mara baada ya mchezo huo Simba wamekuwa na pointi 49 huku vinara wa ligi kuu Tanzania Bara klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika wakiwa na pointi 57. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, Ahmed Ally alifunguka na kusema ya kwamba pasi na kuwa mnafiki niseme ya kwamba tunawaombea mabaya, na alisema Afande Sele, adui yako muombe njaa. Lakini pia tunafahamu miongoni mwa habari ambazo zimechukua kasi na kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na sakata la mchezaji Bernard Morrison, ikidaiwa ya kwamba huenda akasajiliwa tena kule klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari za ndani kabisa zikidai ya kwamba viongozi wa klabu ya Simba wamegawanyika. Kuna ambao wanahitaji Bernard Morrison abaki kuendelea kukitumikia kikosi cha Simba, lakini kuna wengine ambao hawahitaji, wanatamani kumwacha Bernard Morrison aondoke mara baada ya mkataba wake wa miaka miwili kumalizika, na mkataba wake uko ukingoni, na mwishoni mwa msimu huu basi mkataba wa Bernard Morrison unafika ukingoni. Sasa tulipata nafasi pia kumuuliza Ahmed Ally kuhusiana na sakata hilo la Bernard Morrison, na haya ndio ilikuwa majibu ya Ahmed Ally.
Tukitaka tunaweza tukawapa kwa mkopo Bernard Morrison na mchezaji mwingine yoyote anayemtaka Simba tunaweza tukawapa, alafu tuone watafika wapi.
Kwamba hawawezi fika pamoja na Morrison.
Hata tuwabadilishie jina tuwaite wao ndio Simba, alafu tuwaeke wao madarakani, hawawezi kuifikisha Simba hata hatua ya makundi.
Semaji, lakini unazungumziaje hii habari? Ikoje? Tueleze ikoje? Ni ya ukweli?
Kwanza sisi tunafurahi, lazima tuweke wazi hilo. Tunafurahi kuona mchezaji wetu anahusishwa ama anahusishwa na timu nyingine. Tunajisikia faraja, maana yake ni kwamba tunajiridhisha kwamba huyo ni mchezaji mzuri. Tanzania kuna wachezaji zaidi ya 1000. Kwa nini wasihusishwe hao wengine, ahusishwe Bernard Morrison peke yake? Tafsiri yake ni kwamba ni mzuri na wangetamani kuwa naye, na ndio maana walikuwa wanalialia kasi. Nakumbuka kesi ile akabwaga vibaya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi hatuhofii hata kidogo. Kwanza tunajivunia, sio huyo tu Bernard, wachezaji wengi wanahusishwa na vilabu vikubwa Afrika, achilia mbali hicho kikundi cha kufa na kuzikana. Timu nyingi Afrika hapa zinawatamani wachezaji wetu. Pape Sakho anazungumzwa na kila klabu Afrika hii, Joash Onyango. Yani niseme tu kwamba sisi tunafarijika ya kwamba tumefanya scout tukawaleta wachezaji ambao wanauzika. Wao wana wachezaji na wamewapelekea mpaka wanaongoza ligi. Mbona sisi hatumtamani hata mmoja? Ni kwa sababu hawana quality ya kuichezea Simba Sports Club, lakini sisi wachezaji wetu wana quality ya kuchezea timu yao, na ndio maana hawalali, ndio maana wanakesha kuwazungumzia. Na sisi tuambie tu hatuna wasiwasi hata kidogo, hata wakitaka tuwape kwa mkopo, we are ready, lakini nawaambia tu kwamba hakuna kitakachowasaidia.
Semaji, labda ile kauli kwamba wamekata pumzi, wamekata moto, kuna ukweli wote kwamba wamekata moto?
Uzuri mpira ni mchezo wa hadharani na nyinyi wenyewe mnawaona wanacheza cheza tu hivi sasa. Hawajulikani wako magharibi ama mashariki, mpira unatoka mbele unarudi nyuma hivyo hivyo. Wamekata pumzi, wamekata moto, wanasuasua, wanalegalega, wapo wapo tu, ahera hawapo, duniani hawapo. Na wakati huo mnyama amefungulia moto wa gesi, anakuja kwa kasi kweli kweli. Zimesalia points 8. Tunasema ya kwamba hizi 8 tunakwenda kutoa na damu. Wamekata pumzi wakati mnyama ndio kwanza moto umewaka.